Ni wakati wa maombi. Tunapomwomba Mungu tunapata amani ndani ya mioyo yetu. Hata kama kuna mizigo mizito ilikuwa iko ndani yetu, tunasikia Mungu ameweza kuitua. Ijapokuwa mtu unapokuwa kwenye changamoto, kwenye jaribu, kwenye magonjwa, wakati huo unakuwa ni wakati mgumu sana kujiombea. Na ndio maana Mungu anawaweka watumishi wake ili waweze kusimama na wewe katika kipindi hicho. Nami nimetumwa kama muombezi ili niweze kuomba pamoja na wewe. Ninajua adui shetani anaweza kukupa vitisho. Adui shetani anaweza kukufanya uogope. Adui shetani anaweza kuvuruga maisha yako. Lakini Mungu ameweka watumishi wake ili waweze kukuinua. Nami nakutamkia kwa jina la Yesu Kristo, maombi ya siku ya leo yataenda kukuinua na kukuonyesha kwamba inawezekana. Zaburi ya 86 mstari wa 6. E Bwana, uyasikie maombi yangu, uisikie sauti ya dua zangu. Zaburi ya 116 mstari wa kwanza. Haleluya, nampenda Bwana kwa kuwa anaisikiliza sauti yangu na dua zangu. Bwana anaisikia sauti yangu, Bwana anasikia dua zangu, na Bwana anasikia sauti yako, na Bwana anasikia dua zako. Tutakapokuwa tunaomba pamoja, jitahidi na wewe kutamka maneno, jitahidi na wewe kujiambatanisha na maombi haya. Itakuwa namna ya ajabu sana ambayo adui atakufunga kama utashindwa hata kulisema neno moja au mawili, hata kusema amina pale ambapo unasikia Mungu amekugusa. Shetani ni muongo sana, anaweza kukudanganya na kukupa uzito, na hii wengi nawapata. Watu wengi wakati wa maombi wanashindwa kuomba, wanashindwa kutamka, wanasikia uzito, wanasikia hawawezi kuongea. Lakini leo nataka ufanye jambo la kiimani. Pale ambapo ninakuwa ninaomba, nawe fata nyuma, omba kwa imani. Huo uzito, hayo magonjwa, hiyo aibu, hayo mateso yanaenda kukuachia kwa imani kupitia jina la Yesu Kristo. Ombi la kwanza, anza kujitakasa. Mwambie Mungu nisamee, Mungu nirehemu, Mungu achilia rehema zako juu ya maisha yangu. Jitakase. Unajua nini umemkosea Mungu? Wakati mwingine huenda umemkosea Mungu kwa siri, kwa kujua, kwa kutokujua. Usijihesabie haki. Mwambie tu Mungu akurehemu, mwambie Mungu akutakase, mwambie Mungu akuoshe, mwambie Mungu akusamee mahali ambapo unahisi kwamba umemkosea. Jiweke sawa sawa mbele za Mungu na Mungu akurehemu katika jina la Yesu. Biblia inasema kwenye kitabu cha Ayubu sura ya kwanza mstari wa 5 ya kwamba ijapokuwa Ayubu alikuwa ni mtu ambaye amefanyikiwa sana na utajiri mwingi, lakini alikuwa anatoa sadaka ya utakaso kwa ajili ya watoto wake. Alikuwa anasema pengine wanangu wametenda dhambi bila mimi kujua, alafu akainajisi nyumba yangu. Na wewe chukua nafasi hii, ombea rehema nyumba yako, ombea rehema kama una watoto, kama una mume, kama una mke, kama una watu ambao unaishi nao mahali hapo, pengine kupitia hao adui ndio anapata nafasi ya kuingia katika familia. Omba rehema, omba rehema, mwambie Mungu rehemu katika jina la Yesu. Ombi letu la pili, tunaenda kuvunja kila roho za mauti. Tunaenda kuvunja kila roho za mauti. Kitabu cha Samueli wa pili sura ya 22 mstari wa 6. Kamba za kuzimu zilinizunguka, mitego ya mauti ikanikaribia, ikanikabili. Kumbe kuna wakati kamba za kuzimu zinawakamata watu, kamba na mitego ya mauti inawakamata watu. Lakini leo katika jina la Yesu Kristo nasema hizo kamba na hiyo mitego ya mauti ikavunjika kwa jina la Yesu Kristo. Inua mkono wako mmoja juu, na kama kuna mahali pana kusumbua, kama kuna roho ya hofu imekukamata, na amuru ikuondoke kwa jina la Yesu, na amuru ikuachie kwa jina la Yesu Kristo, na amuru iondoke kwa jina la Yesu Kristo. Napoendelea kuomba, natamka ufungulivu kwako kwa jina la Yesu Kristo. Biblia inasema kwenye kitabu cha Zaburi sura ya 18 mstari wa 4, kamba za mauti zilinizunguka, mafuriko ya uovu yakanitia hofu. Huenda roho ya hofu imekukamata, kamba na mitego ya mauti imekuzunguka. Tunaenda kuondoa roho ya mauti ambayo imekuzunguka, iwe kwenye afya yako, iwe kwa watoto wako, iwe kwenye biashara zako, iwe kwenye mambo yako yanakufa kufa, vitu vyako vinaanza vizuri alafu baadaye vinakufa. Hiyo roho ya mauti na hizo kamba leo zikatike kwa jina la Yesu. Ninaamuru ewe pepo unayeleta mauti juu ya mtu huyu, unayeleta hofu ya mauti, ndoto za watu waliokufa, ninapiga hizo roho za giza, toeka kwa jina la Yesu. Kila ulichounganishwa nacho katika ulimwengu wa roho na kivua kwa jina la Yesu. Kila vazi la kipepo na livua ndani yako, Toka roho ya mauti kwenye hiyo nyumba, roho ya mauti chomoka, toeka kwa jina Yesu. Nakataa ndoto za mauti, nakataa roho ya mauti, nakataa roho ya mauti, na ikataa ndani yako, ikuachie. Ewe roho ya mauti, ondoka mara moja. Na kuondosha, na kuondosha wakati huu, ninakuondosha wakati huu. Toka, mwachie mtu huyu, toeka, mwachie mtu huyu, toeka, mwachie mtu huyu, toka cha familia hiyo, toka kwa jina Yesu. Roho za magonjwa mara kwa mara, roho ya magonjwa ya mauti na ikataa kwa jina Yesu. Chomoka ya mauti, ondoka kwenye kifua hicho, ondoka kwa damu ya Yesu. Unaikamata shingo, unaikamata kifua, unaikamata tumbo, unaikamata miguu, ninakuapisha, toka kwa jina la Yesu, ondoka wakati huu. Ninapiga hizo madhabahu za giza, naziondosha sahi, nakemea, ninaharibu roho ya mauti, ondoka, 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 ondoka. Kukosa pumzi, kukosa amani, roho ya hofu, roho ya woga iliyokukamata, ndoto za ajabu kwenye nyumba yako, nakemea hiyo roho ya giza, nakemea roho ya kipepo, roho ya mauti, na ikuachie. Achia roho ya mauti, achia mara moja, ninakuapisha, natuma nguvu ya Mungu. Hiyo nguvu inapita, hiyo nguvu inapita hapo ulipo, ulipoinua mkono, nguvu inapita hiyo, nguvu inapita hiyo, nguvu inapita hiyo. Pokea nguvu ya kufunguliwa, pokea nguvu hiyo, inaingia, inaingia ndani yako. Pokea kwa imani, pokea kwa imani. Viko vitu vinaachia sahihi, viko vitu vinafurukuta, viko vitu vinapanda, panda, panda, ondoka, panda, ondoka, panda, ondoka. Kila ulicholishwa cha mauti na kitapisha, roho za maajari na zikataa, roho za makafara na zikataa. Hawatakutoa kafara, hawatatoa kafara kwako katika jina la Yesu. Panda, chomoka, panda mara moja, panda, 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 ondoka, panda, ondoka ndani ya mtu huyu, ondoka roho ya hofu, ondoka roho ya mauti, ninapiga hiyo roho ikuachie kwa jina la Yesu. Ombi letu la tatu, tutaenda kuyaombea maji. Kama uko na maji jirani, basi yachukue maji aina yoyote ile ambayo yako jirani na wewe, ambayo unaweza ukanywa na ukayatumia kwa matumizi mengine. Nataka niyaombee. Lakini pia wewe ambaye unasumbuliwa na magonjwa ya uvimbe, magonjwa ya kichwa na vitu vingine ambavyo ni vya kipepo, vipepo ambavyo vimekukamata na kufuatilia, basi wewe unaweza ukachukua mafuta ya mgando au chukua mafuta ya kupikia, mafuta yale ya kula au mafuta aina yote ile ambayo tunaweza tukayaombea. Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Yohana sura ya 5 na mstari wake ule wa 4, kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile bilika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata. Nami nataka siku ya leo kila ugonjwa ambao ulikuwa umekupata, kila ugonjwa ambao umekuwa umekutesa kwa muda mrefu, ambao unakusumbua, leo ukaachie kwa jina la Yesu. Leo ukaondoke kwa jina la Yesu. Na kama maombi haya yatakuwa yamekukuta mbele na vyombo hivyo viko mbali, basi baada ya kuvichukua hivyo vifaa ambavyo nimekuelekeza, utayarudia tena maombi mpaka afike eneo hili ambalo sasa niko nalizungumzia. Basi kama ni tayari vimeshapatikana vitu hivyo, nataka niviombee. Maandiko yanasema kwamba malaika aliposhuka, alipoyatibua maji, maji yalikuwa sio maji ya kawaida. Nami nayaombea maji hayo yasiwe maji ya kawaida, yawe maji yenye nguvu za Mungu, yawe maji yenye upako, yawe maji yasiyokuwa ya kawaida. Kama kuna watu walikufunga kwa uchawi wa mafundo, kama kuna watu walifunga tumbo lako baada ya kunywa maji, kama ulikuwa uzai, ninaamuru milija na mji wa uzazi ukapokee mimba kwa jina la Yesu Kristo. Kama ulikuwa mwanaume, kuna mahali pana shida, utayatumia hayo maji au hayo mafuta kama utakuwa umepata wepesi kwa chochote. Ninaenda kuviombea wakati huu, viguse. Bwana Yesu, ninaomba kwa ajili ya mtumishi wako ambaye amegusa kwa niaba yangu, nami najiconnect naye hapo alipo. Ninaombea hayo maji, ninaombea hayo mafuta ambayo Bwana ameyagusa. Naomba Bwana, baada ya nguvu hii kushuka, ninaomba Bwana hivi vifaa visio vya kawaida katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba Bwana ukaonekane, naomba Bwana ukamponye. Naamini kwamba Mungu ni mwaminifu, hujawahi kushindwa. Kama vile malaika walishuka wakatibua lile bilika la maji, maji yakawa yana nguvu, kila aliyeingia na magonjwa yake akatakasika. Huenda kuna mtu ana HIV, huenda kuna mtu ana kansa, huenda kuna mtu ana uvimbe, huenda kuna mtu ana ugonjwa wa siri unamsumbua kwa muda mrefu, huenda mtu ana sikoseli, huenda mtu ana ugonjwa wa namna yoyote ile wa kipepo, wa kichawi. Oh my God! Baada ya maombi haya hivyo vitu vyote vikaharibiwe. Maji pokea nguvu, pokea nguvu, maji pokea nguvu, maji pokea nguvu Kwa damu ya Yesu na kuondoa kwenye matumizi ya kawaida na kupeleka kwenye matumizi ya kiroho. Pokea nguvu mafuta, pokea nguvu kwa jina la Yesu, pokea nguvu, usio wa kawaida, usio wa kawaida. Baada ya maombi haya, aliyekosa kazi akipaka kwenye mikono, Mungu kafungue milango akapate kazi. Aliyekosa kuolewa kwa muda mrefu akatamani kuolewa, baada ya kupaka kwenye kidole cha kuvikwa shahada ya ndoa, pete ya ndoa, Bwana ninaomba milango ya kindoa ikafunguke katika jina la Yesu Kristo. Baada ya kunyunyiza kwenye nyumba yake, baada ya kunyunyiza kwenye biashara yake, Baba biashara ikaende vizuri katika jina la Yesu Kristo. Baada ya kunyunyiza kwenye gari yake, baada ya kunyunyiza kwa watoto wake, baada ya kunyunyiza mahali popote pale ambapo Bwana utakuwa umemuongoza, naomba Bwana ukaonekane, maana imeandikwa na Yesu mjumbe wa agano jipya, na damu ya kunyunyiza inena mema kuliko ile ya Abili. Wacha leo ikanene mema kwa ajili ya mtu huyu, ikavunje kila mipaka ya kipepo, ikavunje kila roho za giza. Maji pokea nguvu, mafuta pokea nguvu katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba nikiamini wa kwamba baada ya maombi haya magonjwa yanaenda kukauka, uvimbe unaenda kukauka, mateso, roho ya hofu, roho ya kishetani inaenda kuharibiwa katika jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki sana. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Baada ya maombi haya ya kuyaombea hayo maji na hayo mafuta, unaweza ukayapaka mahali ambapo pako na shida, na kama kuna vitu vielewelewi vya kichawi kwenye nyumba yako, nyunyiza, sema kwa damu ya Yesu natakasa nyumba yangu na mwaga damu ya Yesu, maana imeandikwa na Yesu mjumbe wa agano jipya, damu ya kunyunyiza inena mema kuliko ya Abili. Nawe chukua hayo maji, nyunyiza kwa damu ya Yesu. Kama kuna sehemu kuna shida, kuna uvimbe, unashindwa kupata mtoto, paka kwenye tumbo lako, huku unalitaja jina la Yesu, huku unatamka, vitu vya giza vitaenda kuvunjika na utaleta ushuhuda mkubwa ambao Mungu anaenda kutendea kuanzia wakati huu. Ikiwa unatamani kuwa mmoja kati ya partner wa huduma yangu kwa ajili ya kusapoti huduma ya neno kwa maombi, ninakukaribisha sana. Bado tunaendelea na ujenzi hapa Dar es Salaam, Mbezi ya Malamba Mawili, ujenzi wa kanisa la Mungu, ujenzi wa kanisa bado tunaendelea nao. Unaweza ukashiriki kwa sadaka yako kwa ajili ya kusapoti kazi ya Mungu ya kumjengea Bwana madhabahu kwa chochote kile ambacho Mungu amekubariki, na Mungu ataenda kukuonekania kwa viwango vikubwa, nami nitazidi kukuombea. Mungu akubariki sana. Ikiwa umesikia kuiwa kuweza kuwa mmoja wa kusapoti huduma au natamani kumtolea Mungu sadaka yako, basi wasiliana nami kwa namba yangu ya WhatsApp au nifuate inbox, nami nitakuelekeza ni namna gani ya kuweza kumtolea Mungu sadaka yako. Hakikisha unanipata mwenyewe mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Hakikisha unanipata mwenyewe. Namba yangu imeishia na 79. Namba yangu imeishia na 79. Mungu akubariki, uwe na wakati mzuri.